A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Islah Islamic TV, karibu tena katika kipindi chetu maalum, kipindi muhimu kabisa, kipindi kinachokwenda kukuletea fawaida kubwa katika maisha yako mwaka huu wa 2025 panapo uhai na majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sule, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, na hapa na kazi moja tu muhimu sana katika maisha yako, nayo ni si kazi nyingine bali kwenda kukupa taarifa na mwaliko rasmi kuelekea katika tukio kubwa kabisa la aina yake litakalofanyika katikati ya nchi ya Tanzania. Hapa nazungumzia katika jiji la Dodoma, jiji ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitutilia taufiki kuanzia tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025, kuanzia majira ya saa 8 za mchana hadi majira ya saa 12:30 za jioni, hadi siku ya tarehe 28 mwezi wa pili 2025, pia kuanzia majira ya saa 8:30 mchana hadi saa 12:30 jioni katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri ama Jamhuri Secondary School iliyo karibu na uwanja wa mpira wa miguu unaopatikana hapa katika mji wa Dodoma. Nazungumzia uwanja wa Jamhuri. Biidhnillahi Karim, taasisi yako ya Islah Islamic Foundation wakishirikiana ama tukishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Dodoma na taifa kwa ujumla, tunakwenda kufanya kongamano na dua maalum ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakwenda kufanya dua maalum ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ikumbukwe kwamba dua hii inafanyika zile siku 5 za mwisho za mwezi wa Shaabani, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile siku 5 za mwisho za mwezi wa Ramadhani mpaka siku 2 au 3 za ziada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa wale ambao tunakwenda kushiriki tukio hili la aina yake, ni siku 5 za kwenda kufungua maisha yako yaliyokuwa yanakusibu, matatizo yaliyokuwa yanakusumbua, maradhi yaliyokuwa yanakupa shida, afya iliyokuwa haiko sawa, uchumi uliodorora, labda ndoa isiyotulia, mahusiano yasiyo na amani, biashara zilizodorora, kila unachokipanga hakiendi, ukijaribu kwenda kuomba kazi, kazi hupati, ukipata kazi huwezi kukaa kudumu na kazi kwa muda mrefu. Basi nataka tu nikueleze mpenzi mtazamaji wetu, tunakwenda kufanya dua kubwa kabisa ya aina yake ya kwenda kufungua milango ya mafanikio. Dua hii ambayo itakwenda kwa jina la Fathul Baradi na Fathul Jasadi, dua ya kufungua mji na dua ya kufungua mwili kwa usambamba wake, vinakwenda kufanyika katika tarehe nilizozitaja hapa. Nazungumzia tarehe 24 mwezi wa pili 2025 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2025 katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri hapa katika jiji la Dodoma. Katika dua hii mambo kadhaa yatafanywa, na naomba wewe mtazamaji wangu uwe mwakilishi wa kuongea na watu wengine na kuwapa taarifa na mwaliko watu wengine ili kushiriki katika dua hii ya aina yake. Katika dua hii kutahudhuriwa na mashehe mbalimbali kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Tuna mashehe kutoka Kenya, tuna mashehe kutoka Komoro, tuna mashehe kutoka Tanzania, tuna mashehe kutoka Uganda. Wote tutakuwa nao katika tukio hili kubwa la aina yake katika mji wa Dodoma, katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi nalopenda kukueleza wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba katika dua hii tutakwenda kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tutakwenda kufungua vifungo vya maisha yanayowasumbua wanadamu. Ikiwa wewe una maradhi yanakusumbua, katika dua ya Fathul Jasadi na Fathul Baladi itakwenda kuondoa shida zako. Lakini pia kama wewe una tatizo la biashara, yani uchumi wako umekuwa mgumu, unafanya biashara mbalimbali, labda unakaanga samaki, unauza mihogo, unauza mitumba, unafanya biashara yoyote, lakini matokeo ya biashara yako hayawi sawa, hufikii mafanikio, hupati faida. Yani wewe mtaji wako umejitahidi sana, 300,000, 500,000, milioni. Yani wewe una kiwango chako cha mtaji, ufanye utakavyofanya biashara, ukifika hatua hiyo, hiyo pesa lazima ikumbwe na matatizo, ishuke, hali ya iwe mbaya, upate na maradhi, mtoto aungue moto, mara sijui kuna maradhi gani, mara sijui kuna shida gani, mara sijui kuna msiba, ili mradi hiyo pesa ishuke, urudi chini, usivuke kiwango ulichokadiriwa. Katika dua hii, wale wote wanaosumbuliwa na mikwamo ya kiuchumi katika biashara, hawafikii standard ya kuwa na mafanikio. Ana biashara, una biashara wewe miaka 6, miaka 7, 20, hujawahi kumiliki bodaboda, hujawahi kumiliki baiskeli, hujawahi kumiliki hata mkokoteni wa kusukumia maji. Nini shida yako? Nini tatizo lako? Fathul Jasadi na Fathul Baladi ndiyo dua itakayokwenda kubadilisha. Kwa nini imekuwa Fathul Jasadi na Fathul Baladi? Imekuwa Fathul Jasadi na Fathul Baladi kwa sababu yawezekana wewe shida yako iko katika mwili au shida yako iko katika nyumba. Kuna baadhi ya watu nyumba zao ni maskani ya mashaitani, nyumba zao zimekuwa zinakaliwa na majini, maafriti minal jini, majini wakorofi. Kwa hiyo hata akipata tiba, akizunguka maeneo mbalimbali, akatibiwa, akapata matibabu, lakini akirudi nyumbani, akilala siku mbili siku tatu, yale matatizo yanamvaa upya, zile shida zinaanza moja. Kama ni maradhi yanaanza, kama ni uchumi unadorora, kama ni dhiki inaanza, kama ni shida zinamwandama tena, na kila anachopanga kinakuwa hakiendi sawa sawa. Kutokana na sababu hizi, ndiyo maana tunakuletea dua ya Fathul Jasadi na Fathul Albaladi, ili tuweze kukusaidia wewe mwenye shida ya mwili, tufungue mwili. Wewe mwenye shida ya nyumba, tufungue nyumba. Wewe mwenye shida ya nyumba na mwili, tufungue mwili na nyumba yako, vyote viende kuwa sababu ya kufungukiwa na kuondokewa na matatizo mbalimbali yanayokusumbua. Yawezekana wewe shida yako ni kazi, umeshakuwa na elimu ya kutosha, una vyeti vizuri, biashara, unajaribu kufanya kuapply kazi katika maeneo mbalimbali na qualification unazo, yani wewe una kila sababu ya kuajiriwa, una kila sababu ya kupata kazi, lakini huwezi kupata kazi kwa sababu una vifungo. Ima umefungwa kichawi, au umefungwa kutokana na majini wachafu, au umefungwa kutokana na hasadi. Chochote katika haya vinavyotia giza katika maisha yako, dua ya Fathul Baladi na dua ya Fathul Jasadi vitakwenda kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kumbuka dua hii itafanyika uwanjani bure katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri hapa katika jiji la Dodoma. Dua hii itakwenda kusaidia kuondoa watu wenye mashaitani. Nataka upate picha ambayo hujawahi kuiona katika maisha yako. Kuna watu leo wameshakwenda kwa waganga kufanyiwa tiba za mashetani, wameferi. Kuna watu leo wamekwenda makanisani kuombewa, wameferi. Kuna watu leo wameenda kwa mashehe wa kuwasomea ruqya, wameferi. Kuna watu leo wamekwenda kufanya mapungo na matambiko kwa ajili ya kuondoa majini wachafu na uchawi katika mwili, wameferi. Na wewe pia tunakwenda kukusaidia. Kama una maradhi, Ya kisheitani yako katika mwili wako, labda unasumbuliwa na uchawi katika maradhi, unasumbuliwa na uchawi katika uchumi, unasumbuliwa na maradhi ya kisheitani na mengine katika ndoa, mahusiano, unajaribu mahusiano hayadumu, ukijaribu kuingia katika mahusiano umeharibikiwa, ukijaribu katika biashara, biashara haiendi, ukiomba kazi, kazi haifanikiwi, ukisema unafuga mifugo inakufa ovyo, ukisema unakwenda kulima kilimo hakifanikiwi. Sasa nataka nikuambie kwa dhati ya moyo kabisa, dua ya Fathul Jasadi na dua ya Fathul Baladi ambazo kwa pamoja zitakwenda kufanywa katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri hapa katika jiji la Dodoma bure kabisa, itakwenda kuondoa matatizo ulionayo. Kwa nini utafanikiwa kuondoa matatizo ima ya kiafya au ya kimahusiano na ndoa au ya kiuchumi au ya kiufugaji au ya kilimo? Nini kitakachokusaidia kwenda kufanikiwa? Kumbuka katika dua hii tunakwenda kufanya sambamba na dua uzinduzi wa maji maalumu ya dua yanayojulikana kwa jina la Maul Mushammas. Maul Mushammas. Maji haya ni maji ya dua ambayo yamefanyiwa tafiti kwa muda mrefu na yakathibitika uwezo wake katika kutatua changamoto, maradhi, shida, matatizo, mikosi, nuksi, majiza, vifungo, hasadi, majini wachafu, uchawi, iwe katika biashara, iwe katika mwili, iwe katika nyumba. Mau Mushammas, maji haya Mau Mushammas yamethibitika kuwa na uwezo wa kuondoa matatizo yako hapo hapo. Na mpenzi mtazamaji, nataka nikuambie kwa mara ya kwanza unakwenda kuona maajabu katika jiji la Dodoma. Moja ya siri na uwezo uliokadiriwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Mau Mushammas katika kuyachunguza, kuyajua na kuyatambua matatizo yanayokusumbua, huna haja ya kwenda kwa mganga kupigiwa ramli, huna haja ya kwenda kwa Kalumanzira akupigie ramli prrr, pa hapa namuona mama yako anaumwa. Huna haja ya kwenda kufanya hivyo. Mau Mushammas kupitia dua ya Fathul Baladi na Fathul Jasadi yatakwenda kukuonesha pale pale uwanjani, live kwa macho yako, live, narudia tena, live kwa macho yako, nini kinachokusibu katika maisha. Kama ni maradhi, uchawi ndio umesababisha maradhi, majini ndiyo yamesababisha maradhi, umerogwa ama hasadi ndiyo imesababisha maradhi. Mau Mushammas utapewa pale uwanjani, utayashika mkononi, dua itasomwa, utayanuia yale maji wewe mwenyewe utayafungua, utayanuia, utamwambia Mungu, wewe ndiye uliyesema maji ni tiba. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Anbiya aya nambari 30, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wanaopinga hii Qur'ani, anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, Allah akavilipua. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, akajalia kwa maji kila kitu kiwe hai, akafanya kwa maji kila kitu kiwe hai. Maajabu makubwa yapo katika maji. Ukitaka kujua maajabu makubwa yapo katika maji, maji ndiyo kimbatio pekee kinatumika na viumbe kwa wingi kuliko kiumbe chochote. Moto unatumika sehemu chache, uhewa inatumika sehemu chache, sijui vitu gani vinatumika sehemu chache, lakini maji ndiyo yanatumika katika kila idara ya mwanadamu katika maisha yake. Huwezi kujenga nyumba, lazima maji Shiriki. Hakuna jengo lolote lililosimama, liwe la chuma, liwe la matofali, liwe la bati, liwe la mawe, jengo hilo limesimamishwa kwa maji. Kwa nini? Kwa sababu mota za kuunganishia zitakuwa maji, chuma kikifinyangwa kilitiwa maji, wakati wa kukiyayusha kilipatiwa maji, yani kila idara maji yalihusika. Sikwambii kwenye maisha yako binafsi, ukilima ili upate shamba lako mazao, sharti utumie maji. Sikwambii unapofuga, ukiweka wanyama ili wanyama pamoja na kula chakula ili wamee, lakini wanahitaji maji ili wawe salama. Sikwambii mmea ukiuvuna, ukitaka mmea uvune, ukiupanda sharti uwe na maji. Maji yanatumika kunywa, maji yanatumika kuoga, maji yanatumika kutengenezea nguo, maji yanatumika kutengenezea magari, maji yanatumika kwa kila kitu. Mungu anasema wajaalna minal mai kulla shay'in hai, kwa maji kila kitu amekifanya kuwa hai. Ndio maana mwanadamu leo unapoondoka ukaenda hospitali, umeanguka ti, wandugu akakubeba akakupeleka, au umepata ajali, mzinga umekula, umepelekwa hospitali, au umepata stroke, pressure yoyote ukapata stroke ukaanguka, ukifika hospitali huongezewi makamasi, huongezewi mafuta, huongezewi damu, unaongezewa maji. Ndo kitu cha kwanza daktari atakachofanya ni kukutindikia maji. Kwa nini? Wajaalna minal mai kulla shay'in hai, kwa maji kila kitu kinafanyika kuwa hai. Sasa kwenye siri kubwa ya maji, mau mushammas, moja ya siri yake, ukiyashika hata bila ya dua, narudia kipande hiki, naomba kisikilize vizuri, hata bila ya dua, yani usiachukue maji sijui yapeleke kwenye dua, apatikane shehe ayashike ayasomee ndio wewe uone maajabu. Mau mushammas hayana historia hiyo. Mau mushammas yanunue tu we mwenyewe, kaa nyumbani kwako, iwe chumbani kwako, iwe barazani kwako, iwe sitting room kwako, iwe mahali pako, kaa chini, chukua maji yako, yatazame yale maji ndani ya chupa. Chukua tu yale maji, yatazame ndani ya chupa we mwenyewe kwa dakika 5 mpaka 7, yatazame tukodolea tu macho pale ndani, huku unaweka nia kwamba mimi katika mwili wangu kama nina uchawi, mimi katika mwili wangu kama kuna mashaitani wabaya, mimi katika mwili wangu kama nimesibiwa na hasadi, nataka nione kwenye maji haya ya mau mushamas, nataka nikiangalia maji haya kile kinachonisibu nikione. Basi wallahi biidhnillahi karim, ukiangalia maji hayo ndani ya dakika 5 mpaka 10 umeyakodolea macho, ndani ya maji utakiona kinachokusibu. Bali kubwa zaidi, unaweza kuona sura ya aliyekufanyia ubaya ndani ya maji yako, ukaiona sura live live kabisa ya mtu aliyekufanyia ubaya, ukaiona. Hiyo ndo siri inayopatikana katika mau mushammas, ambayo yatakwenda kuzinduliwa tarehe 24 mwezi wa pili 2025 mpaka tarehe 28 mwezi wa pili 2025. Hapa nazungumzia siku 5 za kufungua maisha ya watu wanaosumbuka na dhiki, shida, uchumi, maradhi, labda wewe hupati kazi, vifungo vya mapenzi, mahusiano yamegoma, hayo unayoyaendea kila siku ya Mungu hayafanikiwi. Nini sababu yake? Njoo katika dua inayofanyika Dodoma siku ya tarehe 24 mpaka tarehe 28 mwaka huu wa 2025 mwezi Februari, nazungumzia mwezi wa pili. Dua hii itakuwa ni bure, na maji haya yenye maajabu makubwa ambayo wewe unatakiwa uyapate, ukiachilia mbali uwezo wa kukuonyesha matatizo, pia yanaweza kukusaidia kutibu na kuondoa matatizo mbalimbali. Maji haya yatauzwa kwa shilingi 2000 ya Kitanzania. Hii ndio sasa maajabu yanayofanywa na taasisi ya Islah Islamic Foundation. Hatuendi kufanya biashara, hatuendi kutafuta utajiri, hatuendi kutafuta mali, tunakwenda kuisaidia jamii. Kama leo unakwenda kununua maji ya kunywa ya kampuni yoyote ile, shilingi 700, 800, 1000, 1200, bali kwenye hoteli ziko chupa za maji zinauzwa mpaka 3000. Unanunua kwa sababu ya kunywa maji tu, unakata kiu tu. Sasa angalia ukubwa wa mau mushammas, ni maji yenye ujazo wa lita 1 na lita 1.5, yatakuwepo uwanjani, yote yatauzwa kwa shilingi 2000. Maji haya yatakwenda kukusaidia engo zifuatazo. Ukiwa una mashaitani, Maji haya yatakwenda kuonyesha maajabu. Kwa hiyo pale kwenye dua yako maajabu watu watayaona. Maajabu ya kwanza, wakati dua inasomwa, kila kinachokusibu utakiona ndani ya maji live kabisa, live, yani haina chenga, live. La kwanza. La pili, maajabu mengine utakayokwenda kukutana nayo, mau mushamas ndiyo maji pekee yakichukuliwa yakafunguliwa kwenye chupa yakaachwa wazi, kile kitendo cha maji tu kuachwa wazi, basi kama kuna mchawi katika eneo hilo la mkutano, huyo mchawi atakula fimbo, atapiga kelele hadharani mbele za watu, na wala haina mjadala. Hilo ni tukio utakuja kuliona uwanjani tarehe 24 mpaka tarehe 28. Kama haya ninayoyasema yana uongo ndani yake, beba fimbo yako, njoo uwanjani. Yasipotokea nitie fimbo, alafu tangaza uongo mtupu, watu wasione wala wasikubali wala wasiamini. Lakini ukitaka kujua dhiki zako, shida zako, maradhi yako, vifungo vyako, uchumi wako vinakwenda kuondolewa na kukupa hafueni ya maisha na kukurudishia mafanikio, basi na kuomba hudhuria katika dua hii itakayofanyika katika jiji la Dodoma tarehe 24 mpaka tarehe 28 mwezi huu wa pili 2025 Februari. Lakini maajabu mengine ambayo utayapata katika Mau Mushamas, pamoja na kuona vitu ndani, kile kitakachokuwa kimekusibu, iwe majini, iwe uchawi, iwe hasadi, ukiwa umeyaona pale au ukayaona kwenye ndoto baada ya kutumia maji haya, basi maji haya haya yanabaki kuwa tiba kwako. Maji haya haya yanabaki kuwa tiba kwako. Huhitaji tena kununua dawa nyingine, huhitaji tena kutoa shetani kwa kwenda kununua dawa za 20,000, huhitaji tena kwenda kutoa shetani kwa kununua dawa za 50,000, huhitaji tena kwenda kutoa shetani kwa kwenda kusomewa visomo. Ni kushiriki dua hii siku tatu, unatumia Mau Mushamas, chupa yako moja, umezidi sana chupa tatu, wewe majini yote kwa heri, majini ya mizimu kwa heri, majini ya baharini kwa heri, majini ya misituni kwa heri, uchawi katika mwili kwa heri, hasadi katika mwili kwa heri, kila kibaya katika mwili vyote vitaondoka. Kwa kununua chupa moja ya shilingi 2000 ya maji inakwenda kubadili maisha yako. Lakini kubwa zaidi, ikiwa wewe kwenye biashara zako unahisi biashara haziendi, biashara zina shida, biashara haziko sawa, wenzako wanauza we huuzi, wenzako wanafanya biashara we hufanyi, wenzako wanajaribu wakifanya mambo yanakwenda, wewe yakoko hayaendi, naomba chukua maji ya Mau Mushamas. Haya ni mau. Ukija usiseme maji, sema nataka mau. Yanaitwa mau, Mau Mushamas. Nenda njoo chukue maji haya kwa shilingi 2000 chupa moja. Nenda katika duka lako, nyunyizia katika maeneo ya bidhaa zisizoharibika kwa maji, nyunyizia katika draw yako ya biashara. Wallahi biidhnillah, hakuna jini wa chuma ulete ataingia katika nyumba duka lako, au ataingia ndani ya nyumba inayokaa na kunyunyizwa mau mushamas, yakanyunyizwa katika nyumba, hata kama ulikuwa na tabia ya kupoteza pesa. Kuna watu leo akiwa dukani ana mauzo mengi, jioni akiangalia pesa, pesa hajui zimekwenda wapi. Kuna watu leo akiweka pesa nyumbani milioni 2, milioni 3, 100,000, 200,000, wallahi akienda kuchukua lazima kuna shoti 20,000, 30, 50 na kadhalika. Wewe una jini chuma ulete katika maisha yako, ndani ya nyumba yako au katika biashara yako. Mau mushamas ya thamani ya shilingi 2000 yaliyopigwa visomo sawasawa, yaliyotengenezwa katika utaratibu unaokubalika, maji yaliyochanganywa ya aina 7 ndani ya maji mamoja, ndiyo yanakwenda kubadili maisha yako na kukomesha na kuzuia chuma ulete. Wale wote wenye tabia ya kuchukua pesa za watu, hapa sasa ndiyo mwisho wake. Lakini mau mushamas yana tabia ya kuwa na moto, yanawaka kama moto, yanaunguza, kwa sababu ndani ya mau mushamas tumeweka maji ya chemchem ya moto, na zikasomewa Aya zenye herufi za moto. Kumbuka katika herufi za Kiarabu ziko herufi za moto, ziko herufi za maji, ziko herufi za hewa na ziko herufi za upepo. Sasa herufi za moto zimesomewa katika Mau Mushammas. Dua zote za herufi za moto zimesomewa katika Mau Mushammas. Ndiyo yakayafanya maji haya kuwa na maajabu makubwa. Yana uwezo wa kumuunguza jini kwa kuyatazama tu maji, shetani anaangua. Kwa kufunguliwa tu maji, shetani anaunguliwa. Mtu akipewa maji haya akawa amedondoshewa, hali ya kuwa ndani ya mwili wake kuna shetani, yakikugusa haya maji hayawi burudani ya kunywa. Wewe kwako yanaburudisha moyo, lakini jini ndani ya mwili anaungua kama amepigwa moto wa baruti au kiberiti au fataki, anaungua mara moja, anapiga kelele. Lakini maji haya maajabu yake mengine ni namna yanavyoweza kukusaidia wewe kuondosha uchawi ndani ya mwili, kuondosha uchawi ndani ya nyumba, kuondosha uchawi dukani. Maji haya yana uwezo, lakini biidhnillah yamesomewa aya za kubatilisha uchawi na kinga dhidi ya wachawi. Maji haya ukiyatumia kumwaga katika nyumba yako na ukapigia deki, ukiweza kuyafanya hayo kwa siku 3 mfululizo, kwa chupa 3 tu zenye thamani ya shilingi 6,000, na kupa miaka 7 mfululizo, nyumba yako hatopita mchawi, na akijitia ufundi kupita lazima anase agande pale pale. Nataka muone maajabu ya maji haya. Si uchawi, si vitu vya mazingaombwe, ni uwezo wa aya za Qur'ani na mchanganyo wa mau mushammas. Chukua mau, njoo katika dua hii upate mau. Na tumeamua kuyafanya shilingi 2,000 kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tunataka maskini wote wayamudu kuyachukua, maana maskini ndio kundi linaloongozwa kurogana rogana. Maskini ndio kundi mnaloongoza kurogana rogana, yaani zile nyumba za vibanda vidogo vidogo za nyasi, makuti, uswahilini, kule watu ndo wanaongoza kwa uchawi, kule watu ndio wanafanyiana hasadi, kule watu ndio wanatupiana majini. Ndio maana leo huwezi kwenda maeneo yenye majumba ya matajiri wakubwa ukakuta mashetani wa matamaraki. Mashetani wanatamaraki na maskini wadogo wadogo, kwa sababu aliyenacho ataongezewa, asiyenacho atanyang'anywa. Unapata mashetani uchumi wako mdogo, ili usijenge nyumba. Kila siku kazi yako iwe kutibu maradhi, kila siku iwe kazi yako kujitafutia hela ya kula, kwa sababu una vifungo vya dhiki, vifungo vya uchumi. Kila siku ukose mume wa kukusaidia maisha, kila siku ukose mke wa kukusaidia maisha. Haya yanafanywa na mashetani, haya yanafanywa na wachawi. Kwa sababu hiyo tumeamua tuyafanye maji haya shilingi 2,000, ambayo tunaamini hata maskini wa kawaida anaweza kudunduliza 2,000 akanunua chupa lake la maji akajitibu, akanunua chupa lake la maji akaondoa vifungo uchawi katika nyumba, akanunua chupa lake la maji akaondoa hasadi katika mwili wake, akanunua chupa lake la maji akaondoa ubaya katika mwili wake. La pili, tunataka maji haya yawe kiburudisho, ambayo mtu sasa badala ya kunywa maji ya kawaida ambayo unakwenda kununua shilingi 1,000 shilingi 700 dukani, unakunywa yanakata kiu, lakini huna unachoondoa mwilini. Sasa maji haya yakakusaidie pamoja na kunywa yakakukata kiu, kwa sababu ni maji yanakata kiu, ni maji ya kawaida kabisa, na katika ujazo wa kawaida. Una uwezo wa kununua chupa moja la kunywa, panga pale glasi na jamii na familia yako, mnakunywa, mmeweka kwenye glasi, kila mtu anakunywa glasi 4, chupa moja, watu 4 mmekunywa. Mnakunywa maji mnakata kiu, mnakunywa maji mnaondoa mashetani, mnakunywa maji mnakata kiu, mnakunywa maji mnaondoa majini wachafu, mnakunywa maji mnakata kiu, mnakunywa maji mnaondoa hasadi mwilini, mnakunywa maji mnakata kiu, mnakunywa maji mnaondoa giza, mikosi, nuksi, balaa, vifungo na kila aina ya uchawi katika mwili wako. Haya ndiyo maajabu ya mau mushammas, maji yaliyochanganywa aina 7 za maji. Ndani yake mau mushammas kuna maji ya mvua yaliyotekwa kwa vyombo vya kutegwa. Ndani yake mau mushammas yana maji ya mporomoko, yale spring yanayoporomoka kutoka katika mlima. Ndani ya mau mushammas Kuna maji ya chemchemu ya baridi, kuna maji ya chemchemu ya moto. Ndani ya Mau Mushammas kuna maji ya bahari, maji ya bahari yako ndani ya Mau Mushammas. Ndani ya Mau Mushammas kuna maji ya mto, maji yanayotembea yamo ndani ya Mau Mushammas. Ndani ya Mau Mushammas kuna maji maalumu ya miski, miski maalum na marashi maalum yaliyotengenezwa kwa lengo la kufungua, kuondoa na kutesa kila aina ya shetani wale wa asili na wa Kiarabu walio katika mwili wako, wabomolewe, wafe, waondoke na wauache mwili wako. Na mwisho kuna maji ya kisima, maji ya kisima, kisima maalum vinachaguliwa katika visima vya maji yanayotoa maji. Kuna siri kubwa sana kwa nini yanatakiwa maji ya kisima. Ukisikia kisima kimedrill, maana yake tunachukua maji yanayotoka chini ya tumbo la ardhi. Maji ya bahari yako juu, maji ya mto yako juu, maji ya chemchemu hayo yote unayapata juu. Lakini maji ya kisima unavunja mwamba wewe, unaondoa mahala pasipokuwa na kisima cha maji, unalazimisha maji yatoke kwa mara ya kwanza. Maji yana siri kubwa, na tutaeleza kwa kina aina hizi za saba za maji, maajabu yake na kwa nini yako katika Mau Mushammas. Na kurudia tena kukukumbusha, waambie ndugu zako, waambie rafiki zako, tarehe 24 mwezi wa pili 2025 mpaka tarehe 28 2025 mwezi wa pili saa 8 mchana hadi saa 12 jioni, dua kubwa ya Fathul Baradi na Fathul Jasadi katika jiji la Dodoma. Mashehe mbalimbali watashiriki sambamba na uzinduzi wa maji ya kunywa, maji ya dua, Mau Mushammas. Nyumba nyingi leo watoto hawalali usiku, makelele, wanashtuka shtuka. Kuna baadhi ya kina mama wananyonyesha. We mama, kuna baadhi ya mama zenu kina mama mko mbele yangu hapa, mnanyonyesha, mtoto anakataa titi la mama yake, hanyonyi, anapiga kelele. Mtoto ukimlaza na mama yake usiku halali, mtoto analia. Naomba chukua Mau Mushammas, osha titi lako, mtoto atanyonya. Naomba chukua Mau Mushammas, oga Mau Mushammas, jifute mwili baada ya kuoga, jipanguse kwa Mau Mushammas, mtoto hatopiga kelele. Mtoto analia usiku, mdondoshee matone ya Mau Mushammas, mtoto hatolia usiku. Watoto wanaweweseka, nyumba inapiga makelele, mara unasikia kama watu wanapita, mwaga Mau Mushammas, hiyo nyumba italalika. Nyumba inamwagwa sijui mchanga, mara watu wanatembea kwenye bati, vishindo vinakukuruka, tumia Mau Mushammas, hicho kila kitu kitaondoka. Wallahi biidhnillah, tumeamua kuisaidia jamii, sisi na wachawi, wachawi na sisi, mpaka kieleweke. Mau Mushammas, dua ya Fathul Baladi na Fathul Jasadi ndiyo kimbilio la maisha yako. Tarehe 23, 24 mwezi wa pili 2025 mpaka tarehe 28 mwezi wa pili 2025 hapa katika jiji la Dodoma. Kufahamu zaidi haya tupigie simu namba zifuatazo: 0748 800 400. Namba ya kwanza 0748 800 400. Namba ya pili 0747 800 700. Namba ya pili 0747 800 700. Ukipiga namba hizo zitakupa direction. Karibu sana. Hii ni dua kwa watu wote, watu wa dini zote, Wakristo, Waislamu, asiye na dini. Dua hii ni bure, haina kiingilio. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.